Namshukuru Mungu.
Sema siku Costa TV ndani ya nyumba tumekuja kukutazama na kukutembelea siku ya leo.
Vizuri kabisa ndugu yangu. Karibu sana.
Tupate maneno ya busara kutoka kwako.
Hakuna shida, karibu.
Bwana, sijui tuanzie wapi, lakini nahisi tutakapoanzia patakuwa sahihi zaidi.
Ndio.
Tukiangalia toka kuahirishwa kwa mechi ya Simba na Yanga kumeonekana kuzua mambo mengi sana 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 sana. Mpaka juzi rais wa TFF Wallace Karia alinyanyuka na kuongea. Kama mchambuzi kwenye jicho la uchambuzi, ni sahihi Wallace Karia kunyanyuka kuongea kwa kipindi hiki cha sasa hivi ambapo bado timu zote mbili zinatafuta ufumbuzi wa jambo hili?
Nafikiri haikuwa sahihi. Yaani hakuna namna ambavyo unaweza ukalitemu ili pengine kutengeneza usahihi wa hilo jambo. Haikuwa sahihi kwa sababu yeye ni kiongozi wa taasisi. Taasisi ambayo ndio imechukua dhamana ya kuongoza mpira wetu. Na imetokea sintofahamu ya mechi kutokuchezwa. Na kila upande ukiamini kwamba uko sahihi kutokana na kile ambacho kimetokea. Ukiwaangalia Simba waliweza kuainisha sababu za msingi za wao kutoweza kucheza mchezo na kususia. Lakini baadaye bodi wakaja wakabariki, hata kama wanasema kwamba ilikuwa ni maamuzi ambayo hayakureflect na maoni ya Simba au shinikizo la Simba, lakini unapokwenda kufanya kitu kile kile ambacho mtu anaweza kukifanya, maana upo kwenye the same mlengwa. Wakaja wakaahirisha mchezo. Waliahirisha mchezo huku Yanga wakiwa hawaridhiki kutokana na zile sababu zimetolewa, wakiamini kwamba ziko nje ya kanuni, yani hakuna kanuni ambayo ingeweza kutumika ili kuweza kuahirisha ule mchezo katika zile ambazo zimeainishwa. Yaani kuna kanuni zipo ambazo mambo yakifanyika mchezo unaweza ukaahirishwa. Katika hivyo vyote ambavyo vipo, katika ambacho Simba walikiandika, hakuna hata kimoja ambacho kingeweza kufanya mchezo uweze kuahirishwa. Kwa hiyo wao waliendelea na utaratibu wa mchezo na baadaye walikwenda kiwanjani, na baada ya mechi ikawalazimu kuweza kuandika dimandi ili waweze kupatia haki za kikanuni ambazo zitafanya waweze kupata alama tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni sio press conference ambayo ilikaa ikafanyika, sawa, sio maandamano, ni taratibu za kisheria za kikanuni na kwa utaratibu unaofaa, kwa sababu waliandikia mamlaka ambayo inashughulikia hilo jambo, kwa maana ya either kama inaweza kuwa ni bodi ya ligi au kama itakuwa ni kamati ya sheria na hadhi, it depends na ngazi ambayo walikuwa wamepita. Kwa hiyo tulitarajia kwamba maoni ya Rais Karia yangefuata baada ya hukumu kutolewa, sawa, kwa sababu yeye ni kiongozi wa juu. Unapokwenda kuzungumza ikiwa bado taarifa haijatoka na taarifa hiyo inatakiwa itoke kwenye chombo ambacho wewe ndio unakiongoza, kwa maneno mengine ni kama unashinikiza mtazamo wako uweze kuwa sehemu ya taarifa, kwa sababu sio rahisi leo atoke rais wa shirikisho azungumze opinion zake alafu kesho maamuzi yawe tofauti na kile ambacho amekizungumza. Kwa hiyo kwa namna nyingine ni kama ni njia ya kutaka kulazimisha mtazamo wake, lakini pia kumbuka kwamba huwezi ukatoa haki au kuhukumu ikiwa bado kamati haijatoa maamuzi na yeye sio sehemu ya kamati. Na unapokuwa kiongozi mkubwa haina maana kwamba you know each and everything. Ndio maana hii ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wachumi, sawa, wako mle ndani, kuna watu sio wa biashara na watu wengine wengi ambao wapo mle ndani. Kwa hiyo wale ndio wanaunda zile kamati. Ndio maana kila kamati ina mwenyekiti wake. Ukienda kamati ya 72 ina watu wake na ina sifa zake. Kwa hiyo lazima tupate watu wenye hiyo taaluma. Ukienda kwenye bodi ya ligi wana kamati nyingine ambazo wako nazo wanazijua wao wenyewe. Ukienda chama cha waamuzi the same. Ukienda kwenye kamati ya sheria na hadhi ina mwenyekiti wake. Kwa hiyo pale wanayachambua mambo kwa mujibu wa taaluma, lakini pia na miongozo ambayo imewekwa rasmi katika kutatua hayo mambo. Kwa hiyo anapotokea kiongozi na kwenda kuzungumza leo azungumza, nafikiri haikuwa sahihi sana. Pengine angesubiri na baadaye yeye ni mtu ambaye wote anawahitaji. Yaani leo hii kwa mpira wetu ulivyojengwa, Simba na Yanga ndio kila kitu katika mpira wetu. Na hii kitu hakijaanza leo jana, na ndio wao ni miongoni mwa watu ambao wameweza kukienhance. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba kila mmoja una mtako, si kwa maana ya kubalance, una mtako kwa maana ya kufuata sheria na kanuni na taratibu zilizopo, kwa sababu hizo kanuni haujaziunda wewe. Hizo kanuni zimetengenezwa na wenyewe vilabu wakazipitisha. Kwa hiyo wewe huwezi kulaumiwa, ila wewe ukifuata kanuni hauwezi kulaumiwa kwamba kwa nini umefuata kanuni, kwa sababu kanuni imetengenezwa kwa ajili ya kuweza kumanage. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri haikuwa sahihi, na ndio maana ukiangalia baada ya ile kauli imeenda kuchafua hali yao, kwa sababu watu wengi hawakulipokea vizuri, kwa sababu kama vile tayari alikuwa ameenda kuegemea upande. Sio dhambi kuegemea upande, sio dhambi kuwa na timu au na mapenzi, lakini wakati gani unatakiwa uweze kusimama kama mshabiki au kama Mtanzania wa kawaida, na wakati gani unasimama kama kiongozi wa taasisi.
Moja ya kauli yako ambayo umesema baadhi ya kauli Imeenda kuchafua, na ni kweli zinaonekana zimeenda kuchafua. Moja kauli ya Mheshimiwa Rais wa TFF ilikuwa ni watu ama vilabu viache kucheza michezo ya sinema zetu zicheze mpira, na kauli hizo zikanyanyua watu kama kina Sunday Manara, wakereketwa wa football Tanzania. Manara katika moja ya speech yake aliongelea na kusema kwamba yeye yuko radhi tu kufungiwa na rais wa TFF, lakini hawatocheza mechi ya marejeleano. Je, hii ni kuipinga bodi ama inakuwaje?
Sio kipunga bodi, kwa sababu tayari rais amezungumza public opinion zake, lakini nyuma akiwa na taasisi na akazungumza aliyozungumza katika lugha ambazo yeye pengine anafikiri zilikuwa ziko sahihi, ambazo zimeenda cause chaos. Na Yanga sio management tu. Unapozungumzia viongozi wa klabu ya Yanga au timu nyingine, manake nyuma wana mashabiki, wana wanachama ambao ndio wameweka pale. Leo unapozungumzia viongozi wa Simba na Yanga pale hawakujiweka, manake kuna kanuni, sheria na katiba ambazo zinafanya wakae pale, na kuna watu ambao wamewapigia kura. Kwa hiyo wana mashabiki. Kwa hiyo Haji ametoka akiwa kama yeye ni mwanachama na mkereketwa na mpenzi wa Yanga, na lile ambalo limezungumzika linakwenda kuathiri klabu ambayo anaipenda, na anahisi pengine kuna kitu cha ziada ambacho kibidi kifanyike ili kuweza kuhakikisha timu yake inapata haki. Kwa hiyo amezungumza akiwa ni sehemu ya wanachama na hana haki kwa sababu ni klabu yake. Kwa hiyo watu wanaweza wakazungumza kwa sababu kilichozungumzwa akikumtako mtu. Hii sio bato ya mtu na mtu. Hii ni bato ya klabu. Na ndio maana ukiangalia hata baada ya Yanga kukutana walitoa msimamo wa kamati ya utendaji. Yaani ya kutoka tu pengine Engineer Hersi kama yeye au akatoka Arafat, no, ilitakiwa wakae na wenye timu ambao ndio wajumbe wa mkutano mkuu ambao wanachaguliwa kikatiba. Wanaona wako pale wajumbe kadhaa wako pale wamechaguliwa, wakakaa wakafanya kikao kwa maana ya management, kwa sababu pale kuna upande ziko mbili, kuna upande pengine wa mfadhili au mwekezaji, kuna watumishi wa klabu kama kina Mtine ambao wako pale kitaaluma, lakini kuna wawakilishi wa wenye timu. Kwa hiyo maamuzi yanayofikiwa pale yanakuwa ni maamuzi ya taasisi nzima yakisha kwenye kila upande. Kwa hiyo wale ni wawakilishi. Kwa hiyo kile wanachokizungumza manake ndio msimamo wa wenye timu ambao ni wanachama. Kwa hiyo ikitokea vile imetokea kitu ambacho kidogo kinakwenda kuchafua hali ya hewa, watu wanakwenda kuibuka na kuanza kuzungumza. Kwa hiyo nafikiri ile kauli yake haikuwa njema sana. Ni kiongozi ambaye tunamheshimu, kafanya mengi katika mpira wetu, lakini katika lile kidogo alikuwa ameteleza na haikuwa sahihi kabisa.
Wengi wanazungumza wanasema kwamba TFF inazibeba sana Simba na Yanga, kila hali lazima Simba na Yanga zibebwe. Je, itakuwa ni ukomo umefikiwa rasmi wa Simba na Yanga kutobebwa na TFF na tukaanza kuona usawa katika mpira?
Mimi nafikiri hii dhana, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikipiga kelele muda mrefu sana, kama sio kuzungumza. Maana ukisema kelele maana yake watu wanakuwa hawanielewi, na nasema natumia neno kelele. Nilikuwa nikizungumza sana kwamba ifike hatua haya mambo yote yanayotokea sasa hizi ni wao wenyewe ndio wameyatengeneza kwa kasi sana. Kwa nini? Kwa sababu hawakutaka kufuata utaratibu. Unapoona inaanza mambo ya kubalance balance, unapoona inakuwa rahisi timu nyingine kupewa adhabu lakini ngumu kwa hizi timu kubwa, ni shida. Unapoona inatokea matendo ambayo wakati mwingine sio kimichezo, timu unakuta waamuzi wanafanya vitu vya ajabu, hamna adhabu yoyote, ni mambo ni mengi yanatokea, ni kitu ambacho maana yake unakwenda kutengeneza syndicate ambayo baadaye ndio hii sasa. Lakini hakuna kitu kirahisi kama utaamua kufuata kanuni na taratibu na sheria zilizopo. Kwa hiyo kama wangesimamia sheria, hakuna hata mtu ambaye angeonyesha kidole, hakuna. Kwa sababu unakaa kwenye mstari. Hizi kanuni zimetungwa na vilabu na ambazo wamezipitisha vilabu, na vilabu ndio ni miongoni mwa wajumbe wa bodi ya ligi. Kwa hiyo kazi yako ni kuangalia tu inasemaje sheria hivi, nenda. Inasemaje sehemu ya kutoa onyo, toa onyo. Sehemu ya kuadhibu, adhibu. Sehemu ya kufungia, fungia. Mbona wanakuwa na guts za kuweza kuwafungia wasemaji mara kwa mara? Kwa nini inakuwa ni ngumu kushinda hizi timu? Kwa nini inakuwa ni ngumu? Kwa nafikiri hiki ambacho kinatokea wao ndio wamekitengeneza. Kwa hiyo hiyo ndio nilijua tu kwamba haitachukua muda mrefu, itakuja kubackfire, kwa sababu itafika hatua watu sasa ukishapatia uhuru na kuenda kupitiliza, watakwenda beyond ya kile ambacho wanakienda, baadaye watapata mazingira magumu ya kuweza kuamua. Kama leo hii wapo kwenye wakati mgumu, kilichowashinda kuweza kuamua ilikuwa ni hiyo hofu tu kwamba utaamuaje kuhusu Simba, utaamuaje kuhusu Yanga. Hasa uamui wewe, fuata kanuni, ndio msingi uliopo.
Inasemekana mpaka hivi sasa Yanga wanaona kama waridhishwi na bodi ya ligi na hatua wanayochukua ni kuelekea kasi za ndani, ndio zinavyosema. Je, kama mchambuzi unahisi kwamba kasi inaweza kaenda kutoa majibu sahihi Kile ambacho Yanga anakihitaji.
Definitely ni very sure, ni sahihi, ni sawa, kwa sababu yani watu wengi nisikia hata baada ya kuona kwamba imetoka majibu yake Yanga amejibiwa ile barua yao na shirikisho kwamba hakuna hizo pointi tatu ambazo wazipata, na watu wengi wakafikiri kama ndio ushindi umepatikana. No, bodi ya ligi au TFF sio sehemu ya mwisho, ni ngazi tu ya kutafuta haki.